Naitwa Mwasi Masegense, ni mchumba wa Rashid, anajulikana kwa jina la Suti Bega. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana na tofauti kwetu kwa sababu kuna namna ambavyo tumepambana, kuna namna ambavyo tumepitia vitu vikubwa, lakini bado Mungu alituepusha navyo vyote. Lakini siku ya leo napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufanikisha hili jambo na tumewaletea product nzuri sana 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 kutoka Uturuki. And tunapenda tu kuwaaminisha kwamba pale ambapo utatumia product yetu, ina maana utakuwa una uhakika, kwanza unapendeza, umevaa kiatu classic, lakini pia tu sio hivyo, umevaa kiatu cha Suti Bega, ambapo kama inavyojulikana kwamba tukiacha tu suti, vitu vyake ni ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo, tunawapenda sana, ndio maana tumeweza kuwaletea pia vitu vizuri, na leo tutatambulisha mabalozi wetu na vitu vingine pia vitafuata. Nashukuruni sana.
Kuna mabalozi wangu wawili au ni ndugu zangu wamechelewa kidogo kufika. Kakaangu Romy Johnson, nadhani jana tumemaliza kipengele. Ndugu yangu Mziwanda nadhani kipengele chako tutakimaliza leo. Sisi ni familia, hatupendi sifa, na ndio maana kila anayevuta mzigo wake tunavutishana kimya kimya. Baba Levo usipige kelele, tumemalizana jana. Juma tumemalizana Dubai. Romy Johnson tumemalizana jana, na kakaangu Mziwanda tunamalizana sasa hivi. Kakaangu Aristote nilishasema pesa ambayo itaenda kutoka tutakuchangia, nadhani unajua. Kwa hiyo hatutaki sifa sana, lakini familia inakuwa iko cool. Kwa hiyo tunasaidiana, tunasapotiana kimya kimya. Kwa hiyo kakaangu Mziwanda, nadhani mzigo wako utaupokea, mashahidi pia watakuwepo. Mungu aendelee kukubariki. Ndio faida ya kuwa mwanafamilia wa Suti Bega. Sasa tukitoka kusaini hapa nadhani tutamaliza mambo mengine. Kakaangu Romy Johnson, nianze na wewe. Tumeleta kiatu hiki cha Suti Bega, hata wewe mwenyewe balozi hujawahi kukiona. Kikague vizuri, ongea maneno mawili matatu na ndugu yangu Mziwanda, kwa sababu nyinyi ni mabalozi wangu, ni ndugu zangu, ni familia. Lakini mkumbuke wazi, Jumapili ijayo kuna pati kwenye boti. Hii ni kuwashukuru mabalozi wangu wote, wanafamilia, kwa kidogo mlichokitoa juu yangu. Kwangu mimi ni kikubwa sana nakiona. Asanteni sana. Romy Johnson, karibu kaka.
Mimi kwanza kabisa nishukuru kuwa katika moja ya timu mwanafamilia wa Suti Bega, kuanzia kwenye mavazi mpaka nimekuja kupata bahati ya kuwa mmoja wa watu ambao wanavaa viatu hivi ambavyo vinaonekana kabisa ni vyenye ubora zaidi, na anavaa mtu yote ambaye anavaa jeans, anavaa mtu yote ambaye anavaa official kwenda kazini. Pia nikupongeze kwa sababu hili jambo ni kubwa, na pia uzuri hichi kiatu kina quality ambayo mtu hata ukimwambia sio cha kijana kama wewe, ni mtu ambaye labda mfanya biashara kutoka Italy akakubali. Kwa hiyo hongera sana kwako. Hivyo kama kimeingia sokoni, basi na mimi pia ni balozi, nadhani kuanzia ni leo au ni kesho tunaanza kuingiza sokoni.
Tunaanza leo usiku, vinapostiwa wataviona.
Basi kwa mtu ambaye anaona sasa hivi, mimi nitakuwa ni balozi mmojawapo ambaye nitavitangaza hivi viatu, na mimi najua hapo kwenye nimevaa viatu vya official, kwa hiyo nitakuwa navivaa pia mara kwa mara. Thank you so much.
Tumesema hii ni familia kubwa ya Suti Bega. Suti Bega tuna watu, Suti Bega tuna makaka, tuna familia. Nikiwa kama kijana lazima niheshimu kaka zangu, lakini lazima tushikane mkono. Shida yenu, shida yangu, shida yangu, shida yenu. Kwa hiyo Mziwanda, ndugu yangu, karibu sana na wewe.
Yes, habari za jioni, mabibi na mabwana, media zote kwa ujumla. Actually mimi naitwa Chris Mziwanda ama film actor ama model, lakini sasa hivi ni balozi na leo ndo tunaenda kulirasimisha hili. Ni balozi wa Suti Bega Company Limited. Yeah, nisiwe na mengi, lakini Suti Bega Company Limited imeenda kuandalia vitu vizuri sana vyenye ubora hali ya juu, na huu ni mwanzo tu. Sasa hivi tumeanza na hivi viatu. Wanasema when you looking for money, You have to look like money. Lazima utambue thamani yako kama unaitafuta hela, sawa? Lazima uonekane kama ile pesa unapoitafuta. Hiki kiatu ni cha thamani sana. Hiki kiatu kina uthamani mkubwa sana kuanzia the look, quality. Na ni moja tu ya piece ambazo tumeweza kuzichagua na kuzidisplay kwenu nyie, lakini expecting vitu vingi sana vizuri vyenye ubora juu. And nimalize kwa kusema nafarijika sana kuwepo hapa kama mwanafamilia ya Suti Bega Company Limited, na nisiwe na mengi, naomba mtajionea tu after some time. Tutaenda ku display, tutaenda ku publish pieces tofauti tofauti, viatu tofauti tofauti. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Thank you so much.
Ni 300 nakusanya. Wewe hukuniweka tu kamati ya uhamasishaji wa michango. Ni milioni 300. Kitenge utakuwepo? Oh, lazima nije, umerogwa. Ona pia Kitenge vizuri. Jamani, ndugu yangu, njaa ilikuwa inaniua sasa hivi haupo tena sasa.
Utakula kuku sana mwaka huu. Baba Levo utakula nchi sana.
Mambo ni mazuri. Basi hamna shida, tuko hapa kwa ndugu yetu Suti Bega.
Bwana Suti Bega, jambo letu.
Jambo letu hili. Mambo ni mazuri sana. Yes. Bwana kiongozi wangu. Huyu bwana sasa, huyu sasa hivi yeye hatudili naye, kwanza hataki mambo neno chawa katika maisha yake hatutaki. Yeye anachokitaka ni ndugu. Sisi ni ndugu zake. Kwa hiyo tuko hapa kama familia. Kijana wangu umeona? Kijana hana shida. Hana shida kijana. Mambo ni mazuri sana. Kwa hiyo tuna shine, tuna shine. Baba hatari, hatari mikwaju hatari. Hii mikwaju hii bega hatari. Kiatu kinang'aa, unaweza kujua kinatumia ngozi ya nyoka. Baba David.
Basi sisi tunajiongea.
Yes, mmoja kati ya vijana ambao pia ni wajasiriamali na mfanyabiashara maarufu kabisa kwenye upande wa suti, amejibrandi, maarufu wake pia ni Suti Bega Company Limited. Mmoja kati ya vijana ambaye pia leo kwa mara ya kwanza amezindua kiatu chake kipya, na imani pia itakuwa ni inspiration kwa vijana wengine. Chidi designer mwenyewe, hongera sana kwa kitu kikubwa kabisa ambacho umekifanya kwa siku ya leo.
Asante sana, nashukuru.
Okay. Tupe experience mpaka leo hii umezindua kiatu chako na safari ilikuwaje mpaka leo umetuletea product kwa upande wa hapa nyumbani Tanzania?
Kwanza changamoto ni nyingi, safari ambazo tunapitia ni kubwa, lakini mimi huwa nawaambia vijana wenzangu kila mtu anaweza. Lakini lazima ili ufikie malengo lazima utumie kipato kutokana na uwezo wako. Yaani utumie pesa kutokana na uwezo ambao uko nao. Kwa hiyo safari ni changamoto, ni kujibana ili kutimiza malengo na kuwa na tamaa za kufika mbali zaidi, ndio kitu ambacho nakiangalia mara nyingi.
Okay. Pengine mtu mwingine anaweza kawa akasema Suti Bega labda nyuma ya hiki kiatu kuna mtu mwingine ambaye pia anamsupport. Ni wewe mwenyewe tu ndio umesimamia jambo hili?
Mimi hakuna mtu ambaye ananisupport, na kama yupo ajitokeze. Yaani niliamua kuacha starehe, ndio maana huwezi kunikuta kidimbwi, siwezi kunikuta sehemu zote za starehe. Kwa hiyo nilifocus kwenye biashara, niliamua kuishi na mwanamke wangu, kutulia, kupanga biashara. Kwa hiyo pesa zipo na kila mtu anapata pesa, lakini kikubwa ni kuzipangilia kwenye mpangilio ili ufanye kitu kikubwa zaidi. Lakini Tanzania ni kawaida, ukifanya jambo utasikia kuna mtu nyuma yake. Sasa huyo mtu nyuma yake ni kazi usapotiwe, upewe tu vitu bure. Nadhani mimi watu ambao wananijua wanaona jinsi ninavyoingiza pesa kwenye biashara yangu ya suti, wanaangalia mimi mpaka sasa hivi najiuzia material mwenyewe. Kwa hiyo najikuta pesa yangu inazunguka mle mle ndani. Kwa hiyo kuzalisha kiatu ni kama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ambayo haikuwa kubwa sana wala haikuwa ngumu sana kwangu, isipokuwa niliweka tu malengo.
Okay.
Yeah.
Labda pengine kuna mtu ambaye anatamani kufika hapa Suti Bega Company Limited kwa ajili ya kununua kiatu. Ni pisi ngapi za viatu ambazo umekuja nazo tayari kwa ajili ya wateja wako? Labda mtu mwingine anatamani kuja kununua viatu, asije kafika baadaye siku za usoni akasema bana viatu vimeisha.
Mimi nimekuja na viatu pisi 1500 tu. Nimekuja kuangalia soko, lakini namshukuru Mungu imenipa moyo na nimejikuta tayari naweza ikiwezekana wiki hii nikaagizia vingine.
1500, lakini tayari nishaviuza juzi jana, nadhani nitaposti video. Kwa hiyo ni biashara ambayo inaenda vizuri na watu wategemee kwamba mzigo hautoisha. Ila ukipungua utaongezeka, ukipungua utaongezeka ya.
Suti Bega ina deal na watu wa aina tofauti tofauti, kwa maana kwamba jinsia tofauti tofauti. Tunaona kina mama unawashonea suti sometimes, lakini pia umewapendelea wanaume tu kwenye upande wa kiatu. Vipi kwa upande wa kina Jokate Mwegelo?
Nitaangalia. Huwa siku zote napenda kufanya biashara ambazo zina faida. Lakini kwa upande wa kiume, kwa sababu nadili sana na suti za kiume, nikaona ni rahisi zaidi kufika biashara yangu kwenda ambapo mimi mwenyewe nataka. Kwa hiyo kwa wanawake nao nitawaangalia, mambo ni taratibu. Sitaki kukurupuka, napenda kufanya vitu na vile vile biashara ni mtaji. Kwa hiyo nianze kujikusanya tena nifanye kitu chengine ambacho ni kikubwa. Ila wapo kwenye kichwa changu na wafikiria na nadhani nitafanya jambo kuhusu nao. Yeah.
Okay, leo umeintroduce Maulidi Kitenge kama brand ambassador official kabisa. Na, lakini pia tunaona Suti Bega anafanya kazi na watu wengine tofauti tofauti, watu kama kina Romy Jons, watu kama kina Chris Mziwanda. Kwa nini Maulidi wa Kitenge ndio official kabisa ambaye pia umeintroduce kwa siku ya leo?
Romy na nani Mziwanda ni marafiki zangu, ni familia, ni marafiki ambao tumepitia mambo mengi sana mpaka kukuza hii brand. Kwa hiyo wao huenda wakaona, yani watu wengine wanaweza wakaona kama vile nimempendelea sana Kitenge, lakini wao tunaweza tukawa kila mmoja anaingiza pesa zaidi kuliko pia Kitenge. Kwa hiyo wao pia nimefanya hili jambo, lakini najua kabisa nafanya nini au natenda nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo, lakini mimi namwangalia kila mmoja na kila mmoja amefaidika na Suti Bega, ndio maana huoni kelele na watu wamekuja kusupport na wao ndio walimpitisha Kitenge ndio mpaka tumefikia hapa.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu aliyeko Mbagala anatamani kuja kununua kiatu, labda kwa sababu anaonekana Suti Bega anafanya kazi na watu ambao ni mastaa zaidi, watu wakubwa, labda kiatu kinaweza kuwa expensive, yani gharama iko juu zaidi, tunamwambiaje huyu?
Kwanza mimi naweza nikasema kwamba mimi naangalia watu wote. Nimelenga watu wa chini, watu wa juu, watu wa kati. Kwa hiyo mtu ambaye anahitaji suti kutoka kwangu kiatu kinapatikana, kujichanga, kila kitu kina malengo. Kuna watu wa Mbagala ambao wana iPhone, iPhone ni bei juu, wengine wana macho matatu wako Mbagala. Kwa hiyo ni kujiwekea nia na kama unakitaka kitu unajikusanya. Ndio kama mimi nimejikusanya nimeenda kutengeneza viatu. Kwa hata wao pia wanaweza wakijikusanya. Yeah.
Umekuwa na mafanikio makubwa sana hili kutokana na washikaji ambao una hang nao na ni wafanyabiashara vijana ambao pia mara nyingi unakuwa nao. Tupe siri ya mafanikio kuwa karibu na vijana ambao pia unafanya nao biashara.
Mimi kilichonifanya nipate at least mafanikio ni changamoto. Nikipata changamoto huwa naifanya kuwa mafanikio kwangu, kwa sababu changamoto zipo. Kama vijana unakuta tunakuwa tuna tofauti mbalimbali. Kwa hiyo usimwekee mtu bifu, unajikuta unapambana, upambane naye ufike ili kesho na kesho kutwa at least hata mtu kama atakusema ujikute kuna sehemu ambayo kujiigamiza. Kwa hiyo changamoto zipo na biashara yangu nataka ifike juu zaidi ili nikapate mafanikio. Lakini mafanikio pia hayaji kirahisi. Hizi changamoto zinafanya na sisi kutukuza na kukomaa akili zaidi.
Okay.
Yeah.
Biashara yako ina uhusiano gani na mastaa, watu kama wakina Baba Levo, watu kama wakina Aristotle, kuna uhusiano gani na hao watu?
Mimi na urafiki na pia au mastani marafiki zangu. Kwa hiyo wao kuja kusapoti biashara yangu ni upendo wao tu ambao wameuonyesha, pia nashukuru sana, na mimi sikuzani kama ingekuwa kubwa kama hivi. Kwa hiyo mimi nadhani wanaona kabisa dogo anajituma, dogo anapambana na discipline na waheshimu kaka zangu. Kwa hiyo wakaona wajitoe kuja kusapoti kitu ambacho mimi nimekifanya. Mimi nadhani niwapongeze sana pia.
Okay.
Yeah.
Thanks sana kwa ajili ya time yako Suti Bega.
Asante sana.
Bwana
Na sasa duka letu limeshazinduliwa.
liwa
Makofi tafadhali. Mkurugenzi, brand ambassador pamoja na wanafamilia wa Suti Bega sasa wanaingia ndani na wanahabari kwa ajili ya kupata picha na kuona sasa.
ya watu bwana, unaona mzigo huu?
Na kuona viatu vyetu vya Suti Bega.
Unaona mzigo huu? Tunaposema suti bega tunamaanisha bwana
Tubege, hebu maliza hiyo namba 45 kabisa, usilete picha nyingi.
vitu vya uhakika,
Sio muhuni kama unavyofikiria.
vitu vya ukweli.
Ukwe.
Moka moka. Romy Jons mwenyewe amekubali.
Ngozi ya nyoka, ngozi ya nyoka.
Hii hapa Ijumaa unakwenda masjidi na nini na kanzu yako umevaa sandals. Umeelewa bwana, kuna sandals hapa za kwenda kuolea pia.
Umeonesha nembo?
Bega hii hapa. Mzigo huu hapa sandals. Aristote anajiandaa tarehe 20, yeye ana shughuli yake. Kwa unajua yote viatu, suti vyote vitatoka hapa.
Suti Bega namaliza kila kitu.
Anamaliza.
Wanahabari, ningependa mzoom nembo ya Suti Bega kwa sababu hiyo nembo ndio inaonyesha kwamba nini kimefanyika.
Ndio.
Maana sasa hivi tunaanza kuvaa brand zetu wenyewe za ndani ya nchi.
Ndani tumezoea tunavaa.
Habari zile za madudedude ya kule hatuyataki sasa hivi.
Tuna madesigner kutoka Tanzania wazuri tu, vijana lazima tuvae.
Tanzania tena vijana.
Ona hiyo.
Ni kiatu gani hapo kimekuvutia zaidi hapo?
Mimi kilichonivutia.